Mheshimiwa Rais.
Lakini pia mjomba, sambamba na hilo, katika siku hiyo ya katika hilo jukwaa la mfumo wa chakula barani Afrika, Rais Mheshimiwa Dr.
Good. Yeah. Yeah.
Samia Suluhu Hassan ameongea vitu vingi, lakini pia amesisitiza vijana, vijana tupende kilimo.
Yes. Yes. Yeah.
Tupende kilimo, lakini pia hata wasanii ambao walikuwepo wamehimizwa katika utunzi wao, basi watunge nyimbo ambazo zinahamasisha, zinasaidia watu waweze kufanya nini?
Yes. Kufanya kilimo, yes kabisa.
Kuthamini kilimo na kufanya kilimo. Hebu tukamsikilize Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr.
Yeah.
Samia Suluhu Hassan akiwahamasisha na kuwaomba wasanii wahamasishe sekta nzima ya kilimo. Studio.
Ni kwa wasanii. Nimeambiwa wasanii wako hapa. Mrisho Mpoto, wengine simameni. Nilipokuwa sijaja hapa nimeona kwenye screen, nimemuona mwanangu Alikiba yuko hapa. Amesimama, na wengine na wengine mko hapa. Huko nyuma tulipokuwa tuna kampeni za kilimo, ni wasanii walihamasisha kampeni zile za kilimo, nyimbo mbalimbali, michezo mbalimbali, matangazo mbalimbali. Naomba mkatunge mkono hapa pia. Mrisho Mpoto ameomba ubalozi na hakika ameshapewa, waziri yuko hapa, lakini na wasanii wengine waliokuweko hapa, wasanii wengine waliokuweko hapa, mwende mkakae na waziri muone vipi mtaweza kusaidia kuwafanya vijana wenzenu, sababu kilimo ni biashara ya wanawake kwa sasa hivi. Kwa wanawake hatuna shida, tunajua wapo wanataka kuongezewa tu nguvu, vijana wa kiume.
Jomba, mama yuko very serious na masuala ya msosi.
Yes. Hilo ndio jambo ambalo nafikiri kama taifa pia sasa hivi issue ya kuandaa chakula, kutunza. Sisi kama Tanzania tuna neema sana. Tumebarikiwa, ardhi yetu inakubali mazao tofauti tofauti.
Sawa sawa.
Kwa kupitia wasanii, unajua mziki ni kitu ambacho wanasikiliza kila mtu, watoto.
Kila mtu anapenda
Yes, kwa hiyo ikiwa tabia yetu mapema, watu badala tu ya kusikiliza chuku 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 na mapiano, basi sasa hivi aje mapiano ya kilimo, mtu awe anasikia karafuu, karafuu, pareto, karafuu, mahindi, maharage.
mapenzi tu yanaimbwa huko.
Yaani tangu mtoto yuko shule, yani tunapishana na watoto wanachana mahindi sado mbili yatatoa gunia moja.
Karanga, korosho. Sikia, unakutana na msanii kwa mfano labda msanii ambaye ana rap, unasikia ukilima mahindi na maharage utapata manufaa.
Yes. Ukina Fidikiu wale, Mrisho Mpoto, sikiliza shangazi, sado moja ya mahindi itakupa debe mbili za mahindi. So hilo yani itafanya kilimo kiwe kinazungumzwa, yani kuliko habari zingine tunasikia mambo ya mapenzi kila saa, nyimbo za hivi.
Yes.
Kama watu wanaweza, mtoto mdogo anaweza akashika wimbo wote kuru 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 kuru, wimbo wa dakika 3, kwa nini asishike kuhusu kilimo? Kwa hiyo nafikiri wasanii ni njia ambayo mama wameisuggest, nafikiri na idara ya Wizara ya Kilimo walivyokaa wakaona yes, kupitia mziki kuna elimu inaweza ikawa tolewa positive na watu tukaanza kukipenda kilimo na kukielewa kupitia nyimbo.
Yes. Ya kilimo.
Kwa hiyo nafikiri ni moja kati ya movement ambayo inatakiwa kusapotiwa, na naamini hizo nyimbo pia zitapatikana sehemu yoyote, tutadownload, kama ni kuuza tutazinunua ili maarifa yakae. Kwa hiyo unanunua albamu ya kuhusu kilimo cha maharage, una play ndani.
Sawa sawa.
Safi kabisa hiyo ndio.